Kitabu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Filipo Melo, mwalimu wa Kiingereza, lakini kwa hapa ni mwalimu wa michezo, lakini pia ni mkuu wa idara ya Kiingereza. Ujio wenu manake mmetusaidia kwanza kuwapa motisha, lakini pia kuwaelekezeni baadhi ya mambo, na pamoja na mikakati yetu tulikuwa tumeiweka, ilikuwa si mikakati ambayo ina motisha kubwa, lakini wenzetu tumekuja na motisha kubwa kiasi kwamba baada ya kutaja kiwango kile cha fedha kitafanya wengi sasa wapambane. Na sisi kwa kutilia mkazo na jitihada zetu kama shule na idara kwa ujumla na walimu wote kwa pamoja, kuongeza na za kwenu, basi tunajua tutasonga mbali zaidi. Kiufupi tumefurahi. Wazazi kwa nafasi yao watakapopata taarifa kwa watoto wao, kwa sababu bado sijajua utawala kama una plani kuwa na kikao na wazazi kwa hizi siku za usoni kabla ya mtihani wa midterm. Lakini kwa maandalizi ya midterm, pale watakapopata taarifa wazazi, manake waandae mazingira rafiki ya kuhakikisha watoto wao wanapambana. Mazingira rafiki ni moja, kuhakikisha kwamba hata kama basi hakuna kasehemu ka kusomea, basi watenge sehemu watoto wapate kujisomea, hasa nyakati za usiku, kwa sababu shule yetu haina bweni. Manake hakuna night preparation. Lakini pili, watoto wapunguziwe majukumu ya nyumbani, na hususan siku chache baada ya kutangazwa kwa tarehe ya mtihani, at least kama ni wiki mbili, lakini bado wafanye maandalizi ya jumla ya mwaka. Lakini wazazi pia wawaandalie watoto vifaa vya msingi ambavyo vitafanya watoto shuleni waweze kuendana na hii spidi, kama kuwa na madaftari ya ziada, watoto waweze kufanya discussion zao, achana na yale madaftari ya notes. Lakini wakipata chochote basi watoto waandalie mifukoni, watoto wapate chochote chakula kutokana na muda, ili kusudi waweze kuendana na ratiba zao. Atakapokuwa ameshiba, maana yake ataweza kusoma, kuendana na spidi, kukaa katika makundi. Lakini kikubwa zaidi waandalie katika usafi. Watoto watakaa katika makundi, watafanya nini? Basi wawe wasafi, sababu mwingine akiwa mchafu anafanya hivi na vile, anaweza kaharibu atmosphere ya discussion. Sababu tuna imani hapa mmeshahamasisha discussion, basi watakuwa kwa karibu zaidi. Lakini kwa wale wanaotoka mbali, basi wajitahidi kuwafanyia mekanizmu ya usafiri, kwamba kuwachangia nauli watoto wawahi kufika mapema. Na kama mara nyingine watachelewa, basi ajue kabisa leo sitembei, nitahitaji nipate nauli nifike nyumbani mapema kwa sababu nilikuwa kwenye discussion. Hapo mmetugusa hata sisi walimu, mmetusaidia sana, kwa sababu kukagua madaftari nadhani mmetusaidia, kwa sababu kutafanya mtoto aoneshe kwamba leo nimesoma, nimesaishiwa daftari au sijasaishiwa. Lakini pili, mtoto itafanya mtoto aandike notes, kwa sababu mzazi atakapoona tarehe zinazidi kwenda afu notes haziandikwi, atahoji. Daftari zinaandikwa, hamna mazoezi yanayofanyika, mzazi atahoji. Na shule yetu sisi tuna utaratibu wa kutoa mazoezi ya mara kwa mara. Sasa kama mtoto manake atakuwa mtoro akakaguliwa na mzazi, itamfanya sasa ahudhurie darasani. Kwa hiyo manake nyinyi mmesaidia sisi kwenda kumbana mtoto kupitia mzazi na sisi walimu. Sasa mara nyingi tunaobana ni sisi walimu, wazazi hawabani. Sasa kama kuna kubanwa na mzazi na mwalimu anambana mtoto, basi kwenye kipengele cha kukagua madaftari, maanake kwanza atakuwa na madaftari yote, lakini pili madaftari yatakuwa na kitu ndani. Kwa hiyo sisi tuwashukuru.